Hii ni MB System tena. Tupo tena tuangalie, huu ni mfumo wa stationery. Okay. Basi twende pamoja ili tuweze kuielewa. Basi mfumo huu ni mfumo wa stationery. Kwa mfano kama wewe una stationery yako sehemu au unafanya wewe mwenyewe au umemweka mtu, basi mfumo huu utakurahisishia kufanya biashara yako ya stationery vizuri na kwa urahisi, na utaweza kutrack vitu vyote ambavyo unaweza kuvifanya au biashara yako na vitu unavyoweza kuviuza, kuvinunua, kuvilangua kwa urahisi kabisa. Basi hapa register new customer ni sehemu ambapo utakliki kuweza kumsajili mteja mpya. Hapa ni taarifa, yani reports. Hapa ni search customers, yani unatafuta mteja kama ulishawahi kumuingiza kwenye mfumo na anakuja kwa mara nyingine, unamkliki hapa unamsearch. Hapa ni kama unataka kufunga mfumo kabisa. Okay, basi twende tukaangalie search customer. Kwa mfano ni watu ambao walishafika, hawa ndo watu ambao tulishawasajili, kwa mfano walishawahi kuwa wateja wetu. Basi ukija kama ukimuona unamsearch, kama wakiwa hayupo hapa una type tu kidogo, labda a Nyoni au Nyoni. Okay, Nyoni, ukibinya enter, basi jina lake linabaki pale, ndo utakuwa unaliselect. Ukiselect weusi kuwepo huo, basi unakuja hapa unasema open selected customer. Hapa ukikliki unafungua wote wateja wote ambao ulipata kuwahudumia tangu umeanza kutumia mfumo huu. Kwa ukikliki hapa itafunguka fomu ya huyu Ambrose Alon Nyoni ambaye alishawahi kuwa mteja wako. Utaangalia vifaa vya nyuma ambavyo uliweza kumuuzia. Lakini pia ukitaka kumuuzia tena basi utakuja tu kuongeza bidhaa anayotaka kwa wakati huo. Ukichagua itaingia hapa automatic. Okay, hiyo ni moja. Pili ni hapa, kama mteja ni mpya unafungua hapa, itafungua fomu ya mtu wa kwanza kabisa. Na ukitaka mteja mpya ambaye hayupo lazima kwanza umtafute. Utakuja hapa search customer, ukikliki hapa, labda ukiandika jina ambalo halipo, labda binya enter, maana yake hakutokuwa na kitu chochote. Kwa hiyo inaonyesha huyu mteja hayupo. Kwa uta close form, then utakuja register new customer. Hapa utakuja chini hapa unasema add record. Kwa ukikliki itakuja form tupu. Kwa hapo utaandika jina la huyo mteja mpya. Okay, then utaanza kumhudumia. Sawa jamani, yeah. In case umepata mfumo huu na umekuta haya majina ambayo sio wateja wako, unaweza kuyafungua na kuyaedit tu, kila kitu unaweza ukaedit. Tarehe hapa una edit, wala hamna shida kabisa. Sema mfumo unaanza na mwezi then tarehe alafu mwaka. Huku ni watu ambao wamemuuzia hicho kitu, lakini hapa ni mtu ambaye amemuingiza mteja kwa mara ya kwanza katika mfumo wa MB System. Okay. Hapa ni report. Kwa ukikliki hapo report, ripoti inaelekeza namna ya kufanya. Kwa ripoti ya mauzo by month, kwa ukikliki hapo itakwambia uingize mwezi, kama ni mwezi wa ngapi utaingiza. Okay. Then itatoa ripoti kwa mfumo huu wa product name, kitu ulichouza, umeuza vingapi, kila kimoja kwa shilingi ngapi na mauzo yote ni shilingi ngapi. Okay. Basi ni hivyo, utafuata tu maelekezo. Huku inabidi kidogo ukipata mfumo huu upate maelekezo, kwa sababu hapa ukiedit ni kama labda umekosea data, basi ndo utakuja huku, lakini itahitaji ufundisho kidogo. Hapa register ya mauzo, kama unataka kutoa register kwa kipindi fulani, basi utakliki, itakuonyesha hapa uandike start date and then end date. Ukiingiza tarehe kama inavyotakiwa, basi itakuletea wateja wote uliowahudumia kwa kipindi hicho ulichoingiza. Mfumo huu pia unaweza kufanya ukatoa chenchi na ukatoa ofa kwa maalum, yani kwa ofa maalum kulingana na wewe unavyotaka. Kwa mfano huu nimeweka kwa mtu ambaye atakuja mteja wako ametumia labda 5,000, kuna ofa ya asilimia kadhaa inatoka. Kwa mfano kama huyu Kwa siku ya leo ni tarehe 16 mwezi wa pili, sorry, tarehe 16 mwezi wa pili ametumia 5,000 toto. Okay, amenunua CD copy 10 ambayo kila moja ni 500, kwa jumla ni shilingi 5,000. Ofa yake ya leo ni 250. Sasa hii inakuja automatic. Kwa mfano mtu akishazidisha tu 5,000 inakuja automatic gharama ya leo. Kwa mfano hapa tuseme iwe chini ya 5,000, sawa? Okay, ikiwa chini ya 5,000 haitotoa ofa yoyote. Kwa hapa patabaki 0 na hapa gharama ya leo itakuwa ni shilingi 500. Kwa hiyo atalipia hiyo 500 basi. Lakini kama akizidisha shilingi 5,000 kwa leo tarehe 16, kwa mfano amenunua CD labda 6, hiyo itakuwa shilingi ngapi? Itakuwa 3,000, itakuwa bado hajakidhi vigezo vya kupata ofa. Kwa mfano amenunua CD 70, okay, kama 70 manake ana haki ya kupata ofa ya shilingi 1,750 kupunguziwa, ambao gharama yote ni shilingi 35,000. Kwa ukiweka hela aliyotoa hapa, pesa aliyotoa hapa chini, ukiandika labda ametoa shilingi 40,000, okay, 40,000, ukibinya enter au ukibinya hapa save, maana yake itakuonyesha kabisa na chenchi unaotakiwa kumrudishia baada ya kumpata ofa yake ya leo. Lakini gharama kamili aliyotakiwa kutoa ni 35. Tukitoa ofa maana yake itabaki hii. Okay, 33,250 ndio tutamdai. Kwa hiyo tukijumlisha na 1,750 ndio inakuja 35. Kwa chenchi yake kwenye hii 40,000 itarudi shilingi 6,750. Basi nafikiri mpaka hapo tumefika mwisho, tusikilize mziki kidogo. Okay? Asante sana na mpaka wakati mwingine. Hii ni MB System na tuna mifumo mingi ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kutengeneza mambo yako yakakaa vizuri. Tuna mifumo ya duka, tuna mifumo ya nyumbani, tuna mifumo ya vikao, MB vikao system, okay, iko hivi. Okay, so hii ni mifumo ya vikao, lakini pia tuna mifumo ya health system, okay. Kama wewe una famasi yako, una maabara yako, una dispensary yako, sawa, tuna mfumo kama huu unaweza ukakusaidia sana. Okay. Tuna mifumo ya O+, okay, ya kwa wale ambao wanajaza O+, ipo hivi kidogo, unaingia kwa password ni O+ system. Pia video yake zipo, ingia utaiona. Home system, shop system ya hapa, hii ni kama una duka lako. Okay, sawa, iko hivi. Nafikiri mpaka hapo tumefikia mwisho, na niseme tu asante sana. Mpaka wakati mwingine, bye bye.